Mbali na hayo, tuendelee na taarifa hizi ambapo wanafunzi kadhaa katika eneo la Kangundo wamenufaika na msaada wa masomo wa shilingi milioni 41 kutoka kwa hazina ya eneo bunge la eneo hilo. Mbunge wa eneo hilo Fabian Muli anasema kuwa walipokea maombi kutoka kwa takriban wanafunzi 14,000 na kwamba kila mmoja atapata usaidizi. Fabian wakati huo huo ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wote nchini wanapata msaada wa elimu kuwawezesha kunufaika na pia kujiwezesha katika na wazazi wao kujiwezesha katika msimu huu ambapo taifa linazidi kukumbana na janga la korona.
Tumekuwa na applicant almost 14,000 na wote tumesema kila mtu kuanzia day school, boarding na college na university mpaka to make sure tutahakikisha wamepata pesa yao ya bursary. Na ile kilio ingine tuko nao ni kuomba county government, nyinyi pia mkiwa kwa county government muangalie, mkae chini kama MCA wetu, mwambie governor appropriate more bursary for our students, especially saa hizi wazazi wamechapwa sana na COVID, biashara zimeenda chini. Sisi viongozi tushikane, tupata pesa ya national government, tupate pia county government kwa school fees ya watoto wetu.